Naam, mtazamaji wa Yuhoma TV, hizi ni update nyingine ambazo tunakuletea kwa hivi sasa, na hizi taarifa zinahusiana na msiba ambao umetokea, msiba mkubwa sana kwa taifa la Tanzania. Mara baada ya kupokea taarifa kutoka nchini Afrika Kusini zinaeleza kwamba mkurugenzi wa uzalishaji wa vipindi kutoka Clouds Media Ruge Mutahaba amefariki dunia jioni ya leo akiwa kule Afrika Kusini ambapo alikuwa anapatiwa matibabu. Ni mkurugenzi wa vipindi na uzalishaji wa Clouds Media Group Limited Ruge Mutahaba amefariki dunia akiwa nchini Afrika Kusini alipokuwa anapatiwa matibabu. Na moja kati ya watu ambao wameweza kuposti taarifa hiyo ni pamoja na mwanadada maarufu sana wa mitandaoni na Mange Kimambi, ambapo pia naye katika ukurasa wake wa Instagram ameandika Ruge Mutahaba ametutoka, this is beyond sad, da roho inaniuma sana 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 sana. Na akaendelea kuandika Mungu awatie nguvu ndugu zake, watoto wake na wafanyakazi wa Clouds. Tanzania will has lost its biggest entertainment genius, RIP legendary, RIP creator and the founder of Tanzania's entertainment industry. Please, katika please, kwa wale mliokuwa mnasema vibaya alipokuwa hai, tafadhali keep the same energy, msilete unafiki sasa hivi. Mlishindwa kuonyesha utu na ubinadamu alipokuwa mgonjwa, msitake kujikosha kwa wananchi sasa hivi. Lakini moja kati ya watu ambao wameguswa pia na msiba wa Ruge Mutahaba ni pamoja na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Joseph Pombe Magufuli, ambapo ameandika katika ukurasa wake wa Twitter kaandika: nimepokea kwa masikitiko taarifa za kifo cha kijana wangu Ruge Mutahaba. Daima nitakukumbuka kwa mchango wako mkubwa katika tasnia ya habari, burudani na juhudi za kujenga fikra za maendeleo kwa vijana. Poleni wanafamilia, ndugu jamaa na marafiki. Mungu aweke mahala pema, amen. Akaandika hivyo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Katika ukurasa wa Instagram au katika kurasa mbalimbali hivi sasa kwenye mitandao ya kijamii, story kubwa ni kuhusiana na kifo hiki cha Ruge Mutahaba ambaye mwaka huu tulipata zile taarifa kuhusiana na kupelekwa kule Afrika ya Kusini kwa ajili ya kupatiwa matibabu, lakini basi hayakuwa mapenzi yetu kama Watanzania, lakini hayakuwa mapenzi ya mtu mmoja mmoja, bali ni mapenzi ya kwake Mwenyezi Mungu kwa kile ambacho amekifanya juu ya ndugu yetu Ruge Mutahaba. Pumzika kwa amani Ruge Mutahaba, lakini tunadhani katika kipindi hiki kigumu sana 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 cha kifo hiki cha Ruge Mutahaba, na pengine hili linaweza likawa ni funzo jingine kwa Watanzania kuweza kuwekeza pengine katika kuhakikisha kwamba unatengeneza mazingira ya kila mtu awe ana kitu ambacho pengine unaweza ukaja ukakumbuka kwa kile ambacho umekifanya. Ruge Mutahaba tunafahamu alikuwa ni moja kati ya Watanzania ambaye alikuwa anaitumia nafasi yake ya ukurugenzi wa Clouds katika kuhakikisha kwamba anatoa zile taarifa au analeta Watanzania wasanii pamoja katika burudani ya muziki, na tunasema RIP Ruge Mutahaba, na pengine tunaweza tukasema nyuma yako au mbele yako, nyuma yako, nyuma yetu, na mwisho wa siku Watanzania wote pengine sasa tumekutwa na huu msiba mkubwa kabisa wa ndugu yetu Ruge Mutahaba. Rest in peace brother, tangulia nasi najua tutafuatia na pengine tutafahamu mambo mengi zaidi kuhusiana na ratiba za mazishi itakuwaje na wapi atakakozikwa Ruge Mutahaba pamoja na mambo mengine kama hayo.